Ni lini utapita kwangu?
Nataka
Nataka niguse pendo lako Yesu. Ni lini utapita kwangu?
oh, ni lini?
Ni lini utapita kwangu?
Oh, ni lini?
Ni lini utapita kwangu?
Oh, nataka
Nataka niguse pendo lako Yesu.
oh.
Ni lini utapita kwangu?
Asante, asante kwa ajili ya neno ambayo ninaenda kupita kwa ufupi. Tunashukuru Bwana kwa imani, najua mnaenda kulipokea neno. Haleluya. Neno kupitia kwa ujumbe wa nabii Isaya, nadhani Mungu alikuwa pamoja na mchungaji. Hilo neno niliandaa usiku nikilitafuta, na Mungu akanipa mstari huo ambao leo nitanena pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Tena nimeona ujumbe huo ndio ulifungua ibada. Huenda Bwana amekuwa na sababu, na tusichoke kuisikiza. Mungu amekuwa na sababu na lengo na neno hilo kupitia kwa kitabu cha nabii Isaya 41 mstari mdogo ni wa 10 kama sijakosea. Msomaji, tusome kwa sababu hatutakaa. Hili neno liliweza kupita katikati yenu mwanzo.
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma Isaya mlango ni wa 41 mstari wa 10.
Je,
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu na nitakusaidia.
na Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu kupitia kwa Isaya ambaye ni nabii, neno la Bwana linatutia nguvu kwamba tusiogope wakati tunapofanya jambo lolote kupitia kwa wema wa Mungu, maana anasema ya kwamba yeye atatutia nguvu na yeye hatatuacha, bali ataendelea kusimama nasi. Haleluya, haleluya. Tunapitia mambo mengi, umepitia changamoto, sio haba. Tumepitia ndani ya magonjwa, tumepitia ndani ya vitisho tofauti, lakini kupitia kwa ujumbe wa Isaya anasema ya kwamba Mungu wetu anasema tusiogope, kwa sababu yeye yupo pamoja nasi. Usitishwe na vita vya mwovu shetani, usitishwe na kufedheheka ndani ya mawazo, ndani ya moyo, kwa sababu ya mapito ya shetani. Neno linasema, anasema ya kwamba tusiogope. Hebu sema, twende mbele.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu na nitakusaidia.
Haleluya, haleluya. Asiyofanya haleluya, ninajua yeye hajapitia mapito ambayo anataka Yesu mwana wa Mungu amsaidie. Haleluya. Unataka kusaidiwa na shetani? Bwana atukuzwe. Kupitia kwa nabii, ujumbe ukipitia kwa Isaya mwana wa Amozi ya kwamba usifadhaike, usiogope, maana Mungu wako anaenda kutia nguvu, anaenda hata kutia mimi nguvu. Ulio mdhaifu ya mifupa, ulio mdhaifu wa mwili, ulio mdhaifu wa kukosa kazi, ulio mdhaifu wa mambo na changamoto. Haleluya, haleluya. Asante. Endelea mstari.
Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Bwana asifiwe. Licha ya mvua ya mawe kunyesha na wewe uko katikati, yeye anasema ya kwamba hatakushika mkono, yeye atatembea pamoja nawe. Haleluya.
Haleluya. Hey, Bwana asifiwe. Usiogope kwa ajili ya yule adui ambaye amekuwekea mitego, ambaye amekufungia vifungo. Anasema ya kwamba yeye atakutia nguvu. Bwana asifiwe.
Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Hey, hapa ulimwengu baba yangu, hapa duniani hautafanya chochote, hautafanya chochote, hautahudumu. Neno la Bwana hata jinsi mnavyolisifu, tuna wale hapa wanasema ah, ningelijua. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnaposifu na kusema mama yetu, mama yetu, huyo shetani naye ako chini anasema huyu mama angelijua, huyu mama angelijua. Bwana asifiwe. Anasema namna gani ulia hapo?
Tazama, wote walio na hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ana hasira juu ya wengine? Nani huyo ana hasira? Hata kuhusu mama huyo ambaye amesimama hapa. Ni nani huyo ana hasira? Hatayarike hivi sasa. Maana Isaya kupitia kwa ujumbe wa Isaya, Mungu anasema ya kwamba yeye yupo pamoja nasi, hatutaogopa chochote. Bwana asifiwe. Haleluya. Asante.
Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Bwana atukuzwe. Wale ambao wamekaa tayari kushindana nawe, wale wako tayari kupigana nawe, wajua ya kwamba kuna macho ya Mungu imewatazama, kuna macho ya Mungu imewaona. Hata ukifanya usiku kwenye giza, hakika katika mwanga Mungu ataleta.
Amen.
Na watu watashuhudia mipango zako, watu watashuhudia yale unafanya usiku wa giza. Wamina kumlango wa fulani, umeishi na kukandamiza maisha yake, umeishi na kukandamiza maisha ya watoto wa watu. Jua ya kwamba anasema wewe ujitayarishe kabisa kupambana na yeye. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Msichana, hii ni huyu mstari tu, soma tu, rudia hiyo, rudia hiyo wasikie vizuri. Hapo hapa wakasema huyu haki, tusicheke, huyu niko na wewe nami leo, niko na wewe na mimi. Bwana asifiwe.
12. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe.
Yes. Bwana
Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kilichokuwa wale waliofanya vitu juu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana na atukuzwe. Wale wanaofanya kinyume, wale usiowatambua, wale unaowajua, wajua ya kwamba hao si kitu mbele yako, maana Bwana yupo pamoja nawe. Haleluya. Bwana yu hai. Hilo unapanga kwenye siri, jitayarishe kupambana na mimi, jitayarishe kupambana. Bwana atukuzwe. Bwana amenitia nguvu, amekutia nguvu. Hata mchawi akikuroga usiku kucha, anagonga hivi, yeye ako pamoja nawe. Bwana asifiwe. Usimwache wewe, simama, vaa makali ya Roho Mtakatifu, vaa nguvu za kiroho, usitishwe na usihofu. Unapewa sifa. Hapana kutishatisha na vijiti. Haleluya. Shetani usimwachilie, hakutishatisha na vijiti vyake. Mwambie ya kwamba pitia ujumbe wa Isaya inasema nisiogope. Mungu wetu anamtia nguvu ya kwamba wa Isaya, toka, usiogope, niko nawe. Haleluya. Ni nani kama yeye? Ni nani kama Mungu? Ni nani kama yeye? Tusiogope vitisho vya shetani, maana yeye atatuinua. Wale Tunapigana kiroho, yeye atatuinua, yeye atatupitisha, atatuvusha bonde na milima, yeye atafunika mashimo ambayo yamechimbwa mbele zetu na wanadamu. Haleluya. Hata kama huwa haka tu.
Roho imevunda.
Sasa uko wapi?
Imeuma.
Uko wapi? Mnisaidie imani.
Aha. Mbele teremka na maombi.
Hey, haleluya.
Amina.
Hata haka tu anasema ningelikuwa.
Yes. Oh. Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Hautakuwa kabla Mungu hajakupa kibali.
Yes.
Bwana atukuzwe. Nimewekwa misingi za kiroho.
Mm.
Anasema usitishwe, usiogope. Wakati magonjwa yanakuja mzito.
Usiogope.
Haleluya. Anakulia kweli kweli Bwana.
Aha.
Bwana atukuzwe.
Amina.
Kumbe mtu amelala usiku kucha.
Yeah.
Hapo tu kwako.
Yes.
Hapo tu kwako jamani. Mwambie neno la Bwana linasema nisitishwe. Na niko kupambana nawe. Haleluya. Tapambana nawe. Yuda amekutafuta njia zako zote. Amekufungia njia. Hata amefungia watoto wako. Hakuna hata mmoja atasema anaenda kwenye ndoa. Akienda kwenye ndoa wewe unafanya ndoa hapo. Akiajiriwa tu kazi hautalala. Utashinda ukipita hapo usiku, utashinda kufanyaje?
Sema.
Wakaajiriwa kazi, wakone badie.
Oh. Oh.
Haleluya. Anasema simama, usiogope. Kuwa tayari kupambana naye, kuwa tayari kumsongelea Bwana. Hakutia nguvu, hakutia nguvu. Bwana atukuzwe. Na wewe kama uko hapo wa madawa usiseme amen. Bwana asifiwe. Ukiwa hapa mchanganyiko usiseme amen, maana leo utafika nyumbani kiboko cha kuchapa. Bwana atukuzwe. Haleluya.
Amen.
Tisho. Kiwa una ujanja ujanja ingine ya kando kando hapo, jua ya kwamba leo ametupa nguvu aliyekupitia kwa chief kasisi. Nilikuwa naye kwangu nikipambana, ninaambia sunisaidieko, maana kazi zimefanya sikuangalia mstari, sunisaidieko, simama nenda. Haleluya. Na huo mstari uliponijia ilikwama, hata niseme niangalie kitabu kingine ilikwama, na nikabaki nalo nikasema, Mungu, ujumbe wangu wa kesho. Tuko na chief mkumbe, naye Mungu ameandaa ujumbe wa leo. Anajua ya kwamba mtu anaenda kubadilika mahali hapa, anajua ya kwamba mtu anaenda kupona mahali hapa, na ya kwamba mtu anaenda kupona. Alama ndio hiyo. Yes. Haleluya. Mungu wetu yu hai. Wakati tunapomuomba, yeye anafikiria tunacheza.
Amen.
Kwa ujumbe wa Isaya, msikie ikiwabeba, iwatie nguvu, iwatie moyo, mjue ya kwamba wewe hauko peke yako, uko na Mwenyezi Mungu ambao anaenda kukupambania, uko na Mwenyezi Mungu ambao anaenda kukutetea.
Amen.
Mimi nakataa wachawi, nakataa sana.
Amina.
Roho yangu inawachukia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukichukia tu mchawi jinsi mimi namchukia, Mungu atamtoa haraka.
Amina.
Bwana asifiwe. Maana watoto wetu leo hii wanahangaika. Watoto wetu leo hii wanahangaika kwa sababu ya mtu mchawi. Haleluya! Bwana atukuzwe. Ndoa zetu zinayumba yumba kwa sababu ya mtu mchawi. Watu wa Mungu wanateseka. Wacha tuone maombi yake. Na leo hii Mungu kupitia kwa ujumbe wa Isaya ya kwamba usiogope, yeye yupo pamoja nao.
Haleluya. Kuna kicheko cha Roho Mtakatifu. Amesomako mpaka ndani, hajui ni bora tena, amefanya shingo ngumu. Wewe pita katikati ya shetani, pita, muonyeshe mlango, mwambie toka katika jina la Yesu. Watoto wetu waende kufunguliwa leo, watoto wetu wapate ndoa, wamama wakae salama, malumbano yaishe, mapigano yaishe.
Oh, sawa.
Mungu atutetee kila na kusimama nasi. Ukiwa wewe ni Mungu wa vita, wewe mama, Biblia inasema sisi wa mama tutaendelea kubaki chini ya waume. Mimi nilikuwa mtu wa hasira sana, hasira kubwa, hasira kubwa. Haleluya. Yesu aliniita. Yesu aliniita. Saa hii nitasema tu kwa mdomo, lakini kukufuata mpaka mahali unaenda nikupige ilitoka. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Wacha Mungu afungue wakina mama kutoka kwa mahasira. Anasema egemea yeye. Unapomwegemea yeye na atakutia nguvu, naye atakuinua. Bwana asifiwe. Tukae ndani ya unyenyekevu, tukae ndani ya utulivu. Kuna mafunzo yananiambia ya kwamba wamama ambao ni wamama viongozi ni wamama ambao wanastahili kuonyesha mfano ulio mwema, ni wamama ambao wanatembea katika unyofu wa Bwana, wamama wale ambao wanatii sauti ya Mungu. Wewe uko katika klasi gani? Changamka, Mungu atutetee, Mungu akaweze kutupigania, Mungu akatuinue kiroho, Mungu akapambanie watoto wetu. Mimi hata leo hii mtoto wangu ako akitoka, yani akitoka tu kwa nyumba, hata dakika 5 ametoka na saa ya usiku tu kama saa 1, nasikianga roho yangu ikiniuma na inakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ambao ameofu na kutii sauti ya Mungu, nitaanza kuomba ndani, maana picha inanikujianga tu.
Amen.
Haleluya. Picha inanikujianga tu. Sasa mzee akiona nina shida nikisema huyu mtoto ako wapi? Huyu mtoto yuko wapi? Ananyamaza. Hajui kuna kitu fulani inanikujia. Ninaonyeshanga tu kama mtoto huyu anaenda kuanguka kwa mikono ya maadui. Haleluya.
Amen.
Tuombee watoto wetu. Tuombee watoto wetu leo wako katika likizo. Tuwaombee, tuwaombee wasiingie katika mambo mengine. Wasikize sauti ya Mungu, wasikize sauti ya wazazi. Vijana asante, wamama asante. Sijaona ibada kama hii, ibada ya msisimuko. Ukienda kwako utasema hata ilikuwa imenyamaza, ibada hii mchangamfu sana. Haleluya, haleluya. Ibada hii ina kibali, ina kibali cha Roho Mtakatifu, ina kibali na moto. Semeni moto, semeni moto. Asante, asante. Mnapofika katika nyumba zenu, wamama mwombee waume zenu wanapoondoka na kurudi, hata kama refa mwenye anasema wangali msikele, omba kwa ile sauti, maana yeye anasikia kilio kupitia kwa watoto wako. Bwana asifiwe.
Amen.